Uhali gani mtazamaji wa Matukio Daima? Tuna kila sababu ya kualika katika kipindi hiki asubuhi ya leo, mjadala magazetini, ambapo kwa siku ya leo katika kipindi chetu cha mjadala magazetini tutakuwa na mgeni ambaye ni mheshimiwa mwenyekiti wa madiwani wa Chama cha Demokrasia ama Chama cha Maendeleo na Demokrasia Chadema katika halmashauri ya manispaa ya Iringa, Bwana Frank Nyalusi ambaye pia ni diwani wa kata ya Mvinjeni, hali kadhalika ni miongoni mwa watiania anayetaka kuweza kuwania ubunge jimbo la Iringa mjini. Mimi naitwa Francis Godwin, lakini pia mnaye bibia hapo.
Naitwa Harriet Rugman Mola, karibuni.
Asante. Na leo na ni mjadala magazetini kwamba tutaangalia gazeti, mimi nitaangalia gazeti la Mwananchi. Mgeni wetu hapa.
Mheshimiwa Nyalusi,
Nitajikita kwenye gazeti la Nipashe.
nitakuwa na uhuru ukweli daima
Naam, mtazamaji, kwamba kabla ya kuanza mjadala wa magazeti, kwanza tuweze kujua Bwana Nyalusi, wewe kwamba tumeambiwa kwamba wewe karibu na vyeo vitatu, Harriet, karibu vitatu vinne,
ndani ya chama vitatu.
vitatu, mtu mmoja. Mimi namfahamu kama mwenyekiti wa madiwani manispaa ya Iringa wa Chadema. Wewe unamfahamu kama nani?
Cheo unachokifahamu mimi nimepewa na wananchi, sio na chama. Cheo cha kuaminika na wananchi cha udiwani, ndio
Udiwani. Lakini naye anataka kujipa cheo cha tatu.
ambacho anapewa na wananchi ya GPA, wananchi wakimwamini.
Hicho wanakupa wananchi au unajipa wewe kwa sasa, kwa sababu wananchi wapo wamekwambia kwamba Nyalusi ukae uweze ukachukue fomu ya kuomba kugombea ubunge.
Kwanza, mpaka unafikia lengo la kugombea ubunge, yaani lazima kuna watu wamekushauri na wamekuomba kwamba unafaa kuwa mbunge wao. Kwa hivyo nimesikiliza maoni ya wananchi, na ndio maana nikaandika barua kwenye chama cha kusudio la kugombea ubunge jimbo la Iringa mjini, ambapo hata wewe Francis Godwin, kama chama kitanipa ridhaa, nitakuomba wewe piga langu.
Niame kwenye kata nayo nje nikupigie.
Na ubunge ni kata zote 18.
Kwa maana ya ubunge tu. Udiwani utakuwa unaacha.
Hapana, chama chetu sisi sio sawa na CCM. Chama chetu wanaruhusiwa kugombea udiwani, wanaruhusiwa kugombea ubunge. Hata Lijualikali pale alipo ni diwani na ni mbunge. Yeah.
Okay. Na Mheshimiwa Nyalusi, kwamba hawa wananchi ambao kwamba wamekuomba uchukue fomu, wamekuomba kwa utaratibu upi? Kwamba kulikuwa na kikao chochote ambacho mmekaa mkakubaliana kwamba nenda kachukue fomu?
Na kwanza mimi eleweke ni diwani senior kwenye chama changu, ni diwani ambao namaliza kipindi cha miaka 10 kwenye halmashauri. Kwa hivyo nina watu kata zote 18, na watu ndani ya mkoa wa Iringa na watu nje ya mkoa wa Iringa. Kwa hivyo sio kwamba wanakuja kwa watu, yani watu wote wanakuja kwa wakati mmoja, hapana. Moja ya kupigia simu, sasa hivi teknolojia ziko juu, moja ya kupigia simu mnazungumza, moja ya kufuata mnazungumza. Kwa hiyo nimejaribu kuangalia kwa muda mrefu sana kauli zao, nimeamua kuwasikiliza na ndio maana nikaandika barua kwenye chama.
Ni haki yako kikatiba, tunatambua kugombea ubunge na ni sheria ya nchi inaruhusu, lakini tumekuwa tukipata taarifa kwamba kuna wakati inaleta mgongano wa kimaslahi kwenye chama chako ukiwa unampinga yule ambaye kuna nafasi ile. Kwako inakuwaje?
Na kwanza simpingi, na ndio maana
Yule nani?
Mwenye nafasi ile tu tunamaanisha mbunge wa Iringa mjini, lakini nilikuwa nikimaanisha kwenye nafasi ile nilikuwa namaanisha kwenye nchi nzima kwamba watu wanaochukua fomu za nafasi ya mwingine ambaye ameshika nafasi ile anaonekana kama anampinga.
kwanza simpingi, ieleweke kwamba Mchungaji Peter Simon Msigwa kwa sasa ametangaza nafasi ya kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na mimi najivunia kuwa na rais ambaye alikuwa mbunge wangu, na mimi kijana wake basi ataniunga mkono kuwa mbunge wa jimbo la Iringa mjini. Kwa hiyo nina imani tunahitajiana.
Wewe umesema kwamba chama chako kinaruhusu kwamba wewe kuweza kugombea nafasi mbili. Kwa nini yeye asigombee nafasi mbili, bunge na urais?
Sasa urais ni katiba. Urais ni katiba, lazima uende kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Endapo akishinda kura za maoni hana uwezo tena kurudi chini.
No. Sasa Nyalusi, kwamba sio kwamba ulipoona kwamba Msigwa amewasilisha barua ya kutaka kugombea nafasi ya juu ya urais, kwamba na wewe ukasema na mimi ngoja nichopekea kwa kuwa mimi nigombee sasa ubunge, kwa maana kwamba ukiwa na imani huyu Nyalusi si alikuwa rafiki yako sasa?
Mpaka leo nafikia.
Nani Msigwa?
Mpaka leo nafikia.
Mpaka leo rafiki yako, pete na kidole.
Ndio. Yeah.
Wewe kwamba unahisi kwamba Msigwa akishakuwa ndo presida, wewe waziri wa mambo ya ndani.
Hapana, mpeane vyeo kwa sababu ya urafiki. Mnapeana vyeo kwa ajili ya uwezo ulionao.
Wenzetu wameshindwa kuongoza serikali ni kwa sababu ya kupeana vyeo kiundugu. Sisi tukishinda dola kama Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, hatuwezi kupeana vyeo kwa sababu ya urafiki. Watateuliwa watu kwa qualification, kwa uwezo wao, kwa sababu tunahitaji kuwa ni serikali bora barani Afrika.
Sasa wewe target yako kugombea ubunge, unafikiri kwamba nafasi gani ambayo itakufaa? Yaani unafikiri kwamba utaishia kuwa mbunge tu ama unafikiri kuna nafasi ambayo itakufaa?
Bahati nzuri ni kuhakikishia Francis Godwin, mimi nafasi ya kugombea ni ubunge.
Hautaki,
Nikishinda ubunge, nafasi nyingine kugombea unateuliwa. Kwa hiyo hayo ni matakwa ya Mheshimiwa Rais.
yaani ndoto yako unafikiri kwamba nafasi gani ambayo inakuvutia kama utateuliwa?
No, utaumiza kichwa kwa sababu unaweza sio kwenye moyo wake wa kuteuliwa, ndio watu wana mpaka leo wanaweseka. Kuna baadhi ya watu wamehama mpaka nchi, mimi sionekani, siteuliwi. Ni kweli uteulizi hauna uwezo. Kwa nini nijipe ndoto? Mimi binafsi nikishinda kuwa mbunge wa jimbo la Iringa mjini, ndoto yangu ni kuwatumikia wananchi wa jimbo la Iringa mjini, kuhakikisha yale ninayoyahitaji yanatekelezeka.
Mchakato wa uchaguzi mpaka sasa tumeona vipenga vimelia sehemu mbalimbali, vyama vyote. Chadema imetangaza mchakato wa marais na tumeona pia Chama cha Mapinduzi kimetangaza marais na wabunge, na kwenu pia tumeona mitiania Iringa mjini. Unaona mchakato utakwenda kama unavyotarajiwa na utakuwa katika hali ile ile ambayo ipo, maana tunaona tofauti fukuto la joto na miaka mingine.
Ya kwanza niseme jambo moja, wanaotoa ratiba ya uchaguzi ni viongozi wangu wa chama. Mimi ni nani nianze kupingana nao? Ratiba ile iliyotangazwa na viongozi wangu wa chama ndio nitakayoisimamia. Hakutakuwa na mabadiliko. Maybe wafanye mabadiliko viongozi wenyewe.
Tunaongelea fukuto la uchaguzi wa Oktoba 25, fukuto ambalo watu wengi wanaliongelea mtaani kwamba uchaguzi utakuwa kitofauti, uchaguzi utakuwa ni wa upande mmoja. Zimekuwa hisia tofauti tofauti mtaani.
Okay. Kwa maana ya mwenyekiti wa tume ya uchaguzi kwa sasa kaja na new style. Of course, na nimewaambia Watanzania nagombea kwa maana moja, kuonyesha dhamira yangu, sio kukimbia vita. Lakini kwa sheria ya tume ya uchaguzi ya mwaka huu, duniani kote Tanzania tunaenda kuwa ni sehemu ya kituko na watu watatushangaa. Yaani eti kupewa matokeo wakala sio sheria, badala yake itakuwa ni hiari. Hiari.
Kupewa?
Nakala ya matokeo sio sheria, badala yake itakuwa hiari. Hadi najiuliza, hivi serikalini tumekosa wataalamu wa kuelewa neno hiari lina madhara gani na nalo sheria lina faida gani? Lakini viongozi wa chama ngazi taifa bado wanashughulikia, lakini mwongozo atakaotupa sina budi kuupinga. Nitausimamia mwongozo atakaotupa chama, tutaendelea kuusimamia, lakini nimeona taasisi nyingi zikiendelea kushawishi mwenyekiti wa tume ya uchaguzi kufanya amendment, badala ya kuwa hiari iwe sheria ya nakala ya matokeo wakala kupewa na isiwe hiari.
Sasa kwani ikiwa hiari kuna madhara gani?
Okay. Kwanza tuende kwenye mfumo wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili uweze kunielewa na wasikilizaji waweze kunielewa. Mfumo wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndio maana sisi kama Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema tunasema there is no way, lazima tubadilishe katiba. Ni kwa sababu zifuatazo. Kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ni Mheshimiwa DC wilaya. Mkoa, mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa ni mkuu wa mkoa. Yaani RPC na manyota yake yale na jeuri yake yote, mabunduki yake yote yote yale yuko chini ya mkuu wa mkoa. Yuko OCD pamoja na jeuri yake yote yuko chini ya mkuu wa wilaya. Sasa mkuu wa wilaya ni mjumbe wa kamati ya siasa ya chama cha siasa, Chama cha Mapinduzi. Atatenda haki?
Na kwamba sasa kwa hizi dalili ambazo nyie mmeanza hizi dalili za chokochoko, mmeanza chokochoko kwamba kuna uwezekano mkubwa kwamba ikawa kama uchaguzi wa serikali za mtaa mkaweka mpira kwa pani mwendo nani mbele kwa mbele.
Kwanza ieleweke wazi, sisi hatuweki mpira kwa pani, lakini unaona kabisa mna uchaguzi. Yaani unamdanganya nani? By the way, yaani mimi najua lengo lako unachokitaka na kuwa nakielewa. Kwa nini niwe sehemu ya kuwa kwenye genge la wahuni? Sina kuacha uhuni wako kwako peke yako na dunia ikushangae kwa kufanya mambo ya ovyo, wewe ambao unaendesha hiyo operation.
Sasa mimi ndio Tume ya Taifa ya Uchaguzi, na mimi kama Tume ya Taifa ya
Wow, Iringa ni mji mzuri kweli kweli, ila ni wapi nitapata hoteli ya kitalii?
Ni Iringa Sunset Hoteli, hoteli yenye hadhi ya kisasa kabisa na ya kitalii yenye ubora mzuri mkoani Iringa. Ukifika Sunset Hotel Iringa utapata vyumba mbalimbali na vyenye hadhi mbalimbali kama vile executive rooms, deluxe rooms na standard rooms. Pia kuna mgahawa wa chakula wa kisasa kabisa ambao utakuwezesha wewe mteja kupata vyakula vizuri na vitamu kuanzia kifungua kinywa mpaka chakula cha jioni. Ndani ya Sunset Hotel kuna baa mbili zenye ubora, bila kusahau wale wenye shughuli mbalimbali kama vile mikutano na semina na mengineyo. Unaweza kuwasiliana nao kupitia namba 0743359971 au 0742240555. Email yetu ni iringasunset@gmail.com au info@iringasunset.com na website ya kwetu ni www.iringasunset.com, na tutembelee katika mitandao yetu mbalimbali ya kijamii Facebook na Twitter kupitia jina moja la Iringa Sunset.
Mpira dakika 90, anataka aingie, ambaye hataki. Sasa kwamba nyinyi mnataka nini? Mnataka majadiliano yepi tena kwamba yafanyike kinyume na matakwa ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi ambayo imepewa dhamana ya kuratibu zoezi zima la uchaguzi, akapatikana diwani, akapatikana mbunge, kisha akapatikana rais.
Kwanza niwakumbushe wa Tanzania, naikumbuka speech ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliyesema kama kuna mkurugenzi nimemteua mimi, na gari anayotembea nimempa mimi, na mshahara nampa mimi, alafu atatangaza mtu wa upinzani atakuwa hana kazi. Baada ya kudeclare hiyo kauli sasa Mheshimiwa Rais, sasa twende kwenye sheria ya Tume ya Uchaguzi ambapo mwenyekiti anadeclare anasema kupewa nakala ya matokeo sio sheria, ni hiari. Halafu tuache viulizo wananchi waamue hivi kuna uchaguzi, kuna jina la uchaguzi.
Sasa kama utaratibu ndio huo, simuona ile utaratibu ndio amesema ndio huo, kwamba inakuwaje?
Mimi nilikuwa nataka nijikite katika upande mzima wa katiba. Katiba ya Jamhuri ya Muungano inasema nini kuhusiana na sheria za uchaguzi?
Sasa katiba ni sheria mama.
Ndio.
Katiba inatambua mfumo wa vyama vingi, kwa hivyo transparent imo. Sasa watu wametengeneza kanuni ndogo kwenye sheria kubwa, na lazima niwahakikishieni wa Tanzania tuko kwenye wakati mgumu kama taifa. Yaani juzi mswada ulioenda bungeni na hiki kilichotengenezwa na Tume ya Uchaguzi hakina tofauti. Katiba ndio misingi. Mtu yeyote anayevunja sheria ya katiba ya nchi anahitaji kuogopeka kama ukoma. Sasa leo wametengeneza amendment kwenye sheria, wanataka spika naye asishtakiwe, wanataka sijui dada asishtakiwe, lakini katiba haisemi hivyo. Lakini Tanzania tupo tunashuhudia. Kwa hiyo tunataka mpaka tukaanze kushuhudia madhara ya kuwa na hizo kinga ndipo tuseme. Sasa sisi kama viongozi wa vyama vya upinzani tunasemaje? Bado msajili wa vyama vya siasa pamoja na mwenyekiti wa tume ya uchaguzi wameandikiwa barua wa kutaka isiwe ombi, iwe sheria, sababu nchi haiwezi kuendeshwa kwa maombi. Yaani taifa la ovyo sana. Maombi ni nyumbani, lakini sio serikalini. Serikalini ni sheria na kanuni. Kwa hiyo tunayataka sheria za tume ya uchaguzi ziwe sheria, sio iwe hiari. Sasa ikishindikanika, vyama vya siasa vitakuwa na mjadala, vitakuwa na sehemu ya ufafanuzi. Tunaweza tukashiriki uchaguzi, tunaweza tusishiriki uchaguzi. Uchaguzi ni fedha, uchaguzi ni hatari. Mnashuhudia kipindi cha uchaguzi, watu wanakatwa mapanga, watu wanauawa, watu wanafungwa. Naendaje
Nani anawakata mapanga NYALUSI kwamba uchaguzi wenyewe bado wanasema wanashuhudia wapi?
No, mimi nitakukumbusha Arumeru watu walikatwa mapanga.
Walikatwa na nani?
Mimi sitakusema na nani, lakini kwenye uchaguzi vitu vya kawaida kutokea. Lakini nitakukumbusha kwenye uchaguzi mdogo Igunga watu
Vipo kwenye utaratibu wa uchaguzi hivyo, kukata mapanga.
yaani hoja yangu, ukiwa huna kanuni, ukiwa huna sheria, madhara yake ni haya.
Sasa nani kwamba
Sasa mimi napoteza rasilimali fedha, napoteza rasilimali muda kwenye kitu ambacho ni nothing. Why?
sasa kwamba unapoteza muda, unapoteza pesa, kwamba kwenye kitu ambacho hakina faida. Kwamba kwani ukiwa kitu hakina faida lazima mkatane mapanga?
Hoja yangu ni moja, mapanga na mkata anakatwa nani, anayekata mapanga ni nani? Kwenye taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tukubali tukatae, tuna askari wachache, na wenyewe wanakiri kwamba tuna askari wachache. Kwa hiyo unapoenda kwenye sekta ya ulinzi na usalama, kila mtu anasisitiza wakati mwingine ujilinde.
Kwa hiyo wanajilinda na panga.
Sasa kama mimi najilinda lakini nikajeruhiwa, maana yake polisi watapewa taarifa kwamba Joseph ameshajeruhiwa jamani, na polisi watatoka kama alivyosema RPC wa Dodoma, Mbowe amekanyaga kanyagwa, amekanyaga kanyagwa na watu wawili watatu.
Na ndio kauli zitakazoendelea. Kwa hiyo tunamtaka mwenyekiti wa tume ya uchaguzi awe very serious kwenye hili jambo, na wakati mwingine tuweke mambo sawa. Kama kuna uchaguzi wasema kuna uchaguzi, kama hamna uchaguzi wasema kuna uchaguzi.
Na unataka kugombea ubunge, na bungeni juzi tumeona bunge linaahirishwa hivi karibuni tarehe 29. Tumeona pia spika akisema kwamba watamuongezea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliyeko madarakani sasa hivi muda. Unakwenda kwa mbunge kama utashinda, wananchi kupa ridhaa. Na kipindi utakachoingia bungeni, spika kama atakuwa spika huyu huyu ndo anapitisha kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano ataongezwa muda. Yeye rais atake wala asitake, lakini wao wamependa ongezewe muda kwa miaka mingine kama 20, 10. Katiba Tanzania ina vipindi viwili au mbili.
Hata 50, hata 50 100 nini
Hata msima tampa amesema katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ina awamu mbili. Awamu ya kwanza kukupa ridhaa miaka 5, awamu ya pili Tanzania kukupa ridhaa tena miaka 5 na kwa 10, alafu unapumzika unapisha mawazo mapya. Ukienda bungeni ikapitishwa katiba hii ama ikapitishwa sheria hii ndogo ndani ya katiba ambayo haipo kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Unafikiri kama mbunge taathiri vipi wananchi wa Iringa ambao unaenda kuwapigania sasa hivi na baadaye ukishinda?
Kwanza nikipewa ridhaa kuwa mbunge wa jimbo la Iringa mjini, nitakwenda kushawishi na wabunge wenzetu tufanye review kwenye hizo sheria, kwa sababu tunataka kumdhihaki Mungu, tunataka kuwadharau Watanzania. Haimaanishi ni vinjena kuwezi kuwa diwani mwingine kama NYALUSI, haiwezekani,
Isipokuwa wewe ndio una uwezo wa kugombea ubunge na udiwani.
haiwezekani, haiwezekani. Yaani lazima kuwe kuna misingi, lazima kuwe kuna sheria. Mimi sitaki kuamini kwamba vyama vyote havina uwezo wa kuwa na mtu mwenye uwezo wa kuwa rais. Sitaki kuamini. Sasa labda niwaambieni Watanzania wote na Francis Godwin nikuhakikishie, watu wengi hawajaelewa kwa nini wabunge wanajipendekeza kwa Mheshimiwa Rais. Ukimtoa Mungu kwa Tanzania, anayefuata kwenye mamlaka ni rais. Yaani ukimtoa Mungu kwa Tanzania, anayefuata kwenye mamlaka nani? Ni Mheshimiwa Rais.
Si ndio nani amiri jeshi mkuu ndio rais wa nchi.
Sasa basi, kwa nafasi ya sasa ya Chama cha Mapinduzi, mnagombea ubunge watu 30, wilaya na mkoa hawana mamlaka ya kukata jina. Majina yote yanakwenda kwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi taifa. Yeye sasa ndio atakata majina yote, atabakiza majina haya matatu. Kwa hivyo kuna watu leo wanatoa yale matamko kwa sababu ya kujisafishia njia ya kuteuliwa kwenye nafasi zao, hamna jambo jingine.
Kwa hiyo nataka kusema ile kauli iliyonukuliwa ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, rais wa kwanza wa taifa, inatumika katika kwa kipindi hiki.
Yaani inatumika kwa 100%. Kwa hiyo tunachokwenda kukishuhudia sasa, bahati nzuri haujaenda huo mswada. Kwa kinachokwenda kutumika pale, Mheshimiwa Rais ataenda kufanya kazi yake kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Atateua majina watatu watatu kila jimbo, watauana wenyewe, watasetiana wenyewe. Kwa hiyo ndani mle watapatikana watu ambao inawezekana walioongea haya maneno, inawezekana wakapatikana watu ambao hawakuzungumza haya maneno. Sasa baada ya bunge, Watanzania wote ndio tutasikiliza sasa nini kinaendelea.
NYALUSI kwamba kuna hili dini naweza nikasema kwamba ama vuguvugu la ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, chama chako ambacho wewe unagombea, kwa watu kuweza kuhamahama, kuweza kuondoka. Hadi hivi sasa sio mmebaki wangapi madiwani? Kwa manispaa ya Iringa mbaki madiwani wangapi?
Chama kiko imara kuliko jana. Mpaka sasa ninapozungumza na wewe bado tuna madiwani 12.
Kati ya madiwani wangapi? Kati ya madiwani wangapi?
Kwa madoka 9 tu, wala si wengi.
Tisa. Tisa sio wengi.
Sasa wengi kwa sababu by the way lazima ujue kwamba wameleta madhara gani. Hawajaleta madhara yoyote.
Mimi nataka kujua, mimi sitaki kujua idadi ya wangapi wameondoka, wangapi wamebaki, kwamba hichi kimeathiri vipi chama.
Chama kwa manispaa ya Iringa mjini tulikuwa tuna madiwani 21, wameondoka 9, tumebaki na 12. Yeah.
Na uhai wa chama ukoje?
Chama kiko imara kuliko jana. Na ndio maana hivi sasa hivi ninavyotuambia sasa hivi hapa chama kiko hivi, kiko fire, kinaandaa wagombea wazuri, kinaleta sera nzuri, kinaleta ilani nzuri, na Watanzania wote mtakuwa tayari kukisupport kwa sababu
Kwa nini wameondoka?
issue ya kuondoka ni sababu kubwa. Sababu kubwa kwa sababu chama hiki cha kwetu ni chama cha kidemokrasia. Na tulikuwa na watu wamekuwa madiwani hawajawahi kuwa na cheo chochote. Kwa hiyo tuna watu wamekuwa wabunge hawajawahi kuwa na cheo chochote. Sasa wamefika Dodoma, wengine wametugeuka, wamefika kwenye halmashauri wengine wametugeuka, lakini kwenye msafara wa mamba Hata kenge wamo. Na mimi nafananisha hao watu ni sawa na kina Yuda Iskariot. Kwa kwangu sio mjadala kuwajadili tena, kwa sababu msaliti ni msaliti tu. Kwenye ishu ya nidhamu ya ndani ya vyama tumeshuhudia Abdulrahman Kinana, katibu mkuu wa CCM mstaafu, anashughulikiwa na Chama cha Mapinduzi. Tumemwona Kachero Senior, Kachero Bernard Camillus Membe akifukuzwa ndani ya Chama cha Mapinduzi. Tumeshuhudia Jessica Msabatavangu, mwenyekiti wa CCM mkoa wa Iringa, akifukuzwa ndani ya Chama cha Mapinduzi. Tumemshuhudia mwenyekiti wa wilaya Abedi Kiponza akifukuzwa ndani ya Chama cha Mapinduzi.
Kwani Jessica amefukuzwa?
Walifukuzwa ndio, wamerudishwa tu, lakini walifukuzwa.
Sasa hizo si adhabu ndogo ndogo.
Hoja yangu ni moja, hoja yangu ni moja, lakini hawakuhama vyama. Hawa wanaohama ni wasakatonge tu, kwa hawawezi kuwa sehemu ya mjadala kwa sababu hawa ni wasakatonge.
Hivi kweli unafikiri nani Silinde, David Silinde? David Silinde ambao unamjua wewe. Tonge.
Labda nizungumze tu jambo mawili matatu. Kuna watu leo akiwa mbunge akipiga picha na waziri mkuu kwake ni fursa. Na leo ndani ya halmashauri ya manispaa ya Iringa mjini kuna watu wakipiga picha na mkuu wa mkoa wao kwao ni fursa. Sasa kujadili watu kama hao tunashindwa kuendeleza taifa letu. Hebu tuulizeni vitu vya msingi ili tuendelee kujenga taifa letu, kwa sababu wakishakuwa kina Yuda Iskariote vyovyote vile hawana msaada tena kwenye taifa letu.
Mtazamaji wa Matukio Daima TV, tuko na diwani Mvinjeni kama unavyomtazama na mwenyekiti pia wa madiwani manispaa. Tuko na Uhuru Ukweli Daima ambao nakwenda kuangalia ukurasa wa mbele kabisa, habari kubwa, ratiba wagombea wa CCM watakavyopatikana, kipenga cha dia CCM, na ni uchaguzi mkuu 2020 2020, na katika urais ambao ni Juni 15 mpaka 30, zimebakia dakika 2880 siku za utolewaji na uchukuaji na urejeshwaji wa fomu kwa wana CCM watakaojitosa kuwania urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hii ni Uhuru. Lakini pia katika swala zima la urais Zanzibar zimebakia dakika 2880 kama ilivyo bara, ambao ni Juni 15 mpaka 30, tarehe za kuanza na kukamilisha mchakato wa uchukuaji wa fomu wanachama wa CCM wenye nia ya kugombea urais Zanzibar pia zimesalia dakika hizo 2880. Katika swala zima la ubunge na udiwani CCM 2020 zimebakia saa 744 ambapo ni Julai 14, ni Julai 14 mpaka 17, ambapo ni kwa wanachama wa CCM wenye nia ya kuwania nafasi hizo wanapaswa kujiwekea sawa katika siku hizo kwa sababu ya chama kitaanza kutoa fomu. Lakini pia zimebakia saa 672 katika swala zima la mchakato wa chama, mkutano mkuu wa chama cha CCM, ambapo hapa kuna mkutano wa CCM taifa utachagua majina mawili ya wana CCM watakaosimama katika uchaguzi wa urais wa jamhuri na urais wa kule Zanzibar.
Kwenye rais zilizobaki na saa ngapi?
Masaa 2880 bara na Zanzibar 2880.
Masaa 200,000 tunampata rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Hapana, mchakato kwa chama kupata jina la kutakalosimama.
Mchakato. Okay. Baada ya hapo ndio inaanza mchaka mchaka.
Kampeni ambayo itakuja mwezi wa 8 na uchaguzi ambao ni Oktoba 25.
Sasa NYALUSI Peter Simon Msigwa ndio mgombea urais wa jimbo wa Tanzania. NYALUSI utajisikiaje?
Mimi binafsi najisikia furaha. Unajua, unapokuwa na mtu anayekufahamu vizuri na unapokuwa na mtu ambaye unamfahamu vizuri kuwa kiongozi wa nchi, kwanza nitayachukulia kwangu kama fursa, nitapata muda na wasaa wa kumshauri Mheshimiwa Rais.
Na kutembelea gari la W.
Ishu ya gari mimi naweza kumiliki nikiwa bado mdogo sana, hata siingie kwenye siasa. Kwa mimi kwetu gari sio ishu sana. Ishu ni kwenda Ikulu kwa Mheshimiwa Rais.
Jumson Group Company Limited ni wauzaji wa bajaji 4, bajaji aina ya Maxima, Guta aina ya Toyo na pikipiki aina mbalimbali. Tupo wazi siku zote za wiki. Tunauza vipuri na matengenezo. Tunatoa waranti kuanzia miezi 6 kwa guta, miezi 12 kwa bajaji na pikipiki. Ushauri ni bure kwa chombo ulichonunua. Tupigie 0623700700. Email jumson98@gmail.com.